Watumishi wa serikali wametakiwa kutunza mali wanazokabidhiwa ili kuweza kufanyia kazi zao za kawaida kwani baadhi yao wamekuwa wakihujumu kwa madai kuwa sio zao. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Ramadhani Diliwa ametoa kauli hiyo Oktoba 6 wakati wa kukabidhi pikipiki mbili kwa watendaji wa kata ya Kwasunga na Kang'ata kwa ajili ya shughuli zao za kawaida za serikali.
Watendaji mnaokabidhiwa hizi, tunaomba mikono isiwe mingi kwenye pikipiki hizi, zitunzwe kama vile ambavyo wewe ingekuwa ya kwako ikakaa zaidi ya miaka 5 mpaka 6. Na hii halmashauri tunataka ifanye kazi hiyo, sianze kuchukulia mikaa sijui mambao sijui nini usiku zinafanya ili mzichoshe mapema. Kafanyeni kazi ya halmashauri, lakini tunzeni ili kidumu na wengine waje ije kutoka kwenu.
Akieleza lengo la kutoa pikipiki hizo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufwe amesema wameazimia kutoa motisha kwa watendaji ambao wataonyesha bidii kwenye shughuli zao za kuwahudumia wananchi.
Tutoe motisha kwa watendaji wetu, hasa wale wanaofanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato au wale ambao wako kwenye mazingira magumu katika kukusanya mapato.
Hata hivyo, watendaji wa kata waliokabidhiwa pikipiki hizo wamesema zitawasaidia kufanya kazi kwa kuwa awali hawakuwa na usafiri wa uhakika na kazi zao kama itakavyokuwa sasa.
Changamoto ni wafanyabiashara kukimbia na ushuru mpaka mfanye kukimbizana, pengine ukute mpakani kabisa huko ndio akulipe ushuru. Alitakiwa alipie getini, lakini anazunguka. Lakini kwa hali hii sasa tutaweza kukimbizana nao hata huko polini.
Kama mimi Kang'ata, kutoka Kang'ata kwenda Gole ilikuwa inanigharimu shilingi 20,000 hadi 30,000 kukodi pikipiki, kimbilia mapato na kadhalika, lakini kwa sasa naona kidogo, kwa sasa kidogo huo ugumu utapungua.
Kutolewa kwa pikipiki hizo na halmashauri ni mwendelezo wa kuwasaidia watendaji wa kata kusafiri na kuwawezesha kukusanya mapato baada ya baraza la madiwani kuamua wilaya ikusanye mapato yao wenyewe.